Kitu yenye nasema na nakosoa William Samoei Ruto kukejeli na kuita wananchi mapepo, wana mapepo. Na nataka niambie William Samoei Ruto, tulikuchagua haukujichagua na hatukukutuma ukuje ututusi. William Samoei Ruto, tumechoka, we are tired of you. We are tired, tunataka IEBC ndio ujue kuona wananchi tumechoka.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Kitu yenye nasema na nakosoa William Samoei Ruto kukejeli na kuita wananchi mapepo, wana mapepo. Na nataka niambie William Samoei Ruto, tulikuchagua haukujichagua na hatukukutuma ukuje ututusi. Tafadhali rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, kitu yenye tunataka kwa sasa hivi ufanye kazi na uache mahakama iwe uhuru. Katika serikali yako ulituambia kuwa this body itakuwa interdependent. Leo hii tunamsikiza Jaji Lenaola anatuambia kuwa mahakama imekuwa haki, hakuna kitu yenye wanaweza fanya na wanaweza jitolea wao wenyewe. Sasa tukusikize wewe ama tusikize Jaji Lenaola? Hiyo ni kitu ninataka nikuambie jaji, mtueleze ukweli wewe na mtu wako William Samoei Ruto. Kitu kingine nataka niwaambie wabunge wetu, hamkujituma, tuliwatuma kutufanyia kazi. Leo hii ninashangaa IEBC hatuna na mnataka kwenda kwa uchaguzi. Mnaenda kuchaguliwa na nini? Nani atawasimamia? Mforce hiyo jambo liweze kukamilika kuanzia hivi sasa. Ni kingine, katika bunge letu tumeona wabunge hawajitumi kulingana na Mkenya, wanaenda kulingana na vyama, na msingi wa vyama ndio inatuharibia sisi kama wananchi wa jamhuri yetu ya Kenya. Na hii inatumia Kalonzo Musyoka, wewe ndio ulienda kupeleka kesi mahakamani na wale watu wawili. Tafadhali Kalonzo, withdraw that case. Tuona William kama Samoei Ruto kama atachukua IEBC na kama atachukua, sisi wa Kenya tafadhalini, kama itakuwa mbaya tuende barabarani tutake to demand IEBC, maana tunadhulumiwa. Kuna maeneo bunge mpaka tunavyoongea sasa hivi hawana wabunge representative na basari inatoka. Nani atapewa wale ile maeneo bunge mabasari? Saa hii watoto wako nyumbani. William Samoei Ruto kutudanganya, unakuja unatoa unasema unatuletea fund. Hiyo fund yenye ulitoka Uhuru Muigai Kenyatta aliacha, tafadhali regesha. Watoto wetu saa hii, mandugu zetu saa hii wanaenda kukosa kukalia katika mitihani. Maana kitu cha kwanza per semester sasa imekuwa 70,000. Mzazi hajiwezi, huyo mtoto hawezi kalia semester. Hiyo help ilikuwa inasaidia mtoto, serikali ikitoa kama ni 50, mzazi anatoa 30, mtoto anakalia mtihani wake. Sasa hii kuna yule mtu amekaa anaenda kukalia, amechukua kosa 4 years. Huyo mtoto wa 4 years hatasoma, anafanya semester moja na anaenda nyumbani. Hiyo ni nini? William Samoei Ruto, mahali unapeleka jamhuri yetu ya Kenya ni pabaya na unaangamiza nchi yetu. Uache ubinafsi. Kila siku na collect tax, ushuru umetupandisha double. Leo hii tunataka usimame na utuambie kuwa hiyo ushuru yenye unatupandisha unatufanyia nini kama wananchi? Si kuja kutuambia kuwa ninapeleka, wewe unalipa deni, wewe unalipa nini? Hiyo tabia William Samoei Ruto na kutusi wananchi hatuyataki kuanzia hivi. Tafadhali onge na William Samoei Ruto, hii vaccination unatuletea wewe, nikidhani ni msomi na umesoma na umesomea science, botany na unaelewa ng'ombe kushuta, hiyo ni nature. Hauwezi kutuambia kuwa ati unakuja kudunga sindani waache kushuta, ng'ombe aache kushuta. Leo William Samoei Ruto, hata ukienda chooni unashuta. Eh? Ukituambia kuwa una vaccination unafanya hivyo, hiyo ni nini? Eh? Hiyo kitu hatutaki. Unaenda kuwa unakuwa puppet. Sasa tunajua wewe ni puppet president, unatumikia wale wazungu. Hii vaccination imetoka wazunguni, mnakuja kujaribia wanyama wetu. Hiyo ni kitu nataka kutuharibia, na hiyo nyama mimi Mkenya nitakula. Wakati umedunga hiyo ng'ombe shindani hiyo vaccination, mimi itanidhulumu na itaniharibia katika nafsi yangu mimi. William Samoei Ruto, keti na wala dedisi wako. Leo hii tuna Kenya Veterinaries. Veterinary wakuje pamoja na waanze kuelimisha wananchi kuhusu hii vaccination ni ya nini. Ha? Veterinary hatujaona any veterinary akikuja katika mashinani kusema kuwa hii chanjo ni nzuri. Ni wewe unajaribu kulazimishia watu ili upate pesa uweke mfukoni ya kujinufaisha wewe. Hii pesa yenye unataka, na tunajua ukweli, hii vaccination ni ya kutupunguza sisi, ambapo Bill Gates mwenyewe ndiye aliweza kupea kitu tuletee sisi wananchi wa Kenya. Hiyo jambo, William Samoei Ruto, vaccination hatutaki. Na kama ni vaccination, anza kuvaccinate ng'ombe zako kule nyumbani, na ikisha kuwa vaccination tutupe one year, tuone vile ng'ombe zako zita react. Zikisha react, ndio sisi kama wananchi wa Kenya wengine tutadunga mifugo yetu. Sasa William Samoei Ruto, tumechoka, we are tired of you. We are tired, tunataka IEBC ndio ujue kuona wananchi tumechoka. Leo hii unaenda kutunganishia Uhuru Muigai Kenyatta, na wewe ulituambia kuwa katika serikali utaweka. Umewatafutia nini? Unaplania nini wa Kenya? Na unatakia nini wa Kenya sasa hivi? Hii ni swali na kuuliza William Samoei Ruto. Unatuambia broad based government. Broad based government ni kutudhulumu sisi wananchi, ulete wale matycoons wote pamoja, eh? Kukuja kutuletea vaccination, hiyo ndio broad based government. Kukuja kutufanyia vitu ambavyo visivyofaa, unatuletea broad, hiyo ni kitu hakuna na tumekataa. Leo hii jana naona unapitisha pesa unaleta katika county health, unaleta county agriculture, unaleta county, na sisi unataka katika health iende wapi? Kwa national. Leo hii mawaziri na mawabunge hata kurun hiyo kitu imewashinda na magavana. Kuna mahospitali mpaka sasa hivi tunavyozungumza wanaumia. Mheshimiwa William Samoei Ruto, enda Busia uone county vile wanaoperate zile mahospitali zilizo kwa county. Leo hii unataka kutuletea hiyo. William Samoei Ruto, tafadhali tunakupenda na wewe ni rais wetu, tafadhali tufanyie zile vitu ambavyo ulisema kama wananchi na uyatekeleze. Hatukukutuma kutuletea impeachment, hatukukutuma kutuletea vitu ambavyo vaccination. Na mimi nataka niwaambie wabunge wetu wa Kenya, hii mambo ya basari yenye Moses Wetangula alijaribu kuguzia ya kuwa basari iwe kwenye kikapu kimoja, na hiyo kitu ndio tunataka leo hii. Tunataka inapowekwa katika kikapu kimoja, hapo ndio watoto wetu watasoma. Sasa hivi tunavyozungumza, wabunge wanatumia basari kudhulumu mwananchi wa chini. Leo hii kama wewe hujakuwa mrejesta, kama wewe si voter, hauwezi pata basari. Hiyo basari iwe kwenye kikapu kimoja na ilete katika mashule. Kama county government ya Mombasa inapokuja inajua si basari ya mbunge, si basari ya MCA, hiyo basari inaenda kwa shule na inaenda kwa Minister of Education. Nimemaliza.
Lakini nitaongea kuhusu hapo Gachagua anasema President Ruto amemalizana na watu wa Nyeri. Mimi nashangaa wakati anasema amemalizana na watu wa Nyeri, sababu Gachagua ameondolewa kwa ile kiti. Kwanza sio Ruto amemuondoa, waliomuondoa ni wananchi wa Kenya. Kama ameondolewa na bunge, wabunge, ameondolewa na Senate. Hapo si kwamba Ruto ndiye amemuondoa, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, wakati anasema Ruto kule Nyeri wamemalizana na yeye, mimi sijaelewa kama Nyeri peke yake ndio walikuwa wamemchagua, na bado sijasikia Senate yote ya Kenya, bunge yote ya Kenya, kwa kuwa wamesema wamemalizana na Ruto Kenya yote. Mimi nashangaa ni Nyeri wamemalizana na yeye. Huwa naona ni uamuzi wa Gachagua, lakini sio uamuzi wa Wakenya wala wa Mount Kenya. Hata mimi nimetoka Mount Kenya, lakini hawezi kunidanganya ati kwamba Ruto asiende Mount Kenya. Hiyo ni yake hiyo. Upande wa mifugo nayo wasindungwe. Mimi nashangaa wakati anatuambia huyu ambaye ndiye baba yetu na ndiye anatuongoza zote na ndiye tunategemea, yeye anajua pengine kuna outbreak fulani itakayokuja, akituambia ng'ombe zetu zindungwe, sioni haja ya kumpinga. Nitampingaje? Ati ya kwamba hajatuambia kuna vaccination. Yaani atembee kwa kila kijiji akiwa anatuambia kuna vaccination, kuna msemo mwingine isipokuwa wakati yuko kwa bunge aseme itaenda hivi hivi na hivi, kuna tofauti na wakati atakuja kijijini. Hiyo yote naona hiyo ni ya kikosi ya Gachagua. Kwa hivyo hiyo mimi yote mimi napingana naye. Na rais endelee na kazi yake ile tulimpatia sisi wa Kenya wote afanye. Mpaka ile siku tutamwambia atoke. Kwa hivyo ingine ni ya Gachagua. Mimi nimemalizana naye.
Haya.